Na nisijaribu kupata mtu ametoka hapo kama beli jaribu. Unasikia?
Yes.
Kadusko, mnasikia?
Yes, madam.
Wacha nipate mtu ametoka hapo. Mr. Kilonzo, is everything okay? Mbona unakaa ni kama umekasirika?
God have mercy upon us.
Madam, can you imagine nilikuwa nimekelea simu yangu hapa na sasa sioni?
Have you checked well?
Yes, madam. Eh? I guess one of these students ndo amechukua because when they were here, simu yangu ilikuwa hapa, but once they left, nimekosa simu yangu.
Can I get your attention? Can I get your attention? There is someone among you amechukua simu ya librarian. Today for now I'm going to use the word kuchukua. Sasa sema mtu ameiba. So, nani amechukua simu ya librarian? Kama unajua ni wewe umechukua leta, labda umechukua kibahati mbaya, hakutakuuliza. Nani amechukua?
Madam, it seems mwenye amechukua hataki kujisema.
Yes.
Let me deal with this issue on my own. Juu ni wizi.
Utadeal nayo aje?
Madam, nitapigia gukangu simu.
Yes.
Nimwambie mwenye ameiba hiyo simu amgeuza kwa sungura. Unajua mimi ni Mkamba na sakangi ufala, eh? Na gukangu aliniambia mtu yote akinikosea nimpigie acheze kama yeye.
Mmesikia? Hebu mwenye ameiba hiyo simu ajitokeze because I'm not going to prevent Mr. Kilonzo from turning you to a rabbit. Si ajitokeze?
Hiyo ni uongo. Najua wanatushtua tu ndio mwenye ameiba simu arudishe. But what if hivyo venye Mr. Kilonzo anasema ni ukweli? Ati gukaki anaweza geuza mtu akuwe sungura? Ai, if ni ukweli basi sitarudisha hii simu. Wacha nigeuzwe sungura nisikie venye sungura zinasikianga. As a matter of fact, after library tuko na chemistry double. So nikigeuzwa sungura sitasoma hiyo chemistry. And furthermore, nikigeuzwa hiyo sungura sitakaa nikiwa sungura forever. Principal ataambia Mr. Kilonzo nigeuzwe nikuwe mtu wa kawaida. Alafu nikigeuzwa nikuwe mtu wa kawaida nipatie tu punishment, hii story iishe. Lakini hata nikipatia punishment sitasikia uchungu sana. Juu at least nitakuwa nimeaccomplish kitu. Nitakuwa nimegeuzwa sungura. Ai! I'll be the next King Kaka, Kaka Sungura. Sirudishi simu, let them do their worst.
Kilonzo, mwizi hataki kujitokeza, fanya ile mambo yako.
Madam, nisaidie na simu yako.
Yes.
Acha nikuonyeshe. Yeah, yes. Hello Guka. Yes, ni Kilonzo. Nilikuwa nataka kukuambia.
Mr. Kilonzo, yani ulikuwa serious?
I was serious, madam, I was serious.
Mimi nilikuwa nadhani ukisema tutaambia gukako ageuze mtu akwe sungura, you are just scaring the students ndo atoe simu.
Madam, nilikwambia aje? I was very serious. I told you gukangu ni mchawi mkubwa sana. Wewe mwenyewe umejionea, sijamuelezea, lakini ashafanya venye nilikuwa nataka afanye.
No, this is not right. Mimi nilikuwa nadhani uko serious. John, chukua Kadusko mlete hapa.
Yes, madam. Weka Dusko tulia, mimi sikukwambia uibe simu. Uliiba na simu na.
Hebu songa naye hapo.
Ha?
Songa naye hapo.
Ai, yani hadi Jonte amenigeuka. Ananigeuka juu sahii mimi ni sungura siwezi jitetea. Haina shida. Enyewe wanyama hawananga haki. Lakini nasikia vizuri nikiwa sungura. Kumbe sungura zinasikianga hivi. Nasikia kiusungulu sungulu. Hey! Nikigeuzwa binadamu wa kawaida si nitakuwa mjanja. Lakini sasa mwenye amenigeuza sungura amefanya makosa. Anawezaje nigeuza sungura iko na mimba? Juu nasikia ni kama niko na watoto ndani ya tumbo yangu. Aki principal afanye haraka aseme nigeuzwe binadamu. Juu sitaki kuzaa saa hii nikuwe na majukumu. Ai! Na nimegeuzwa pia sungura inasikia njaa, nasikia kukula carrot na nyasi. Principal fanya haraka sema nigeuzwe mtu.
We, hebu pigia gukako mwambie ageuze hii sungura ikuwe mtu.
Okay madam, ni sawa, hata tumpigie juu. Already tushajua mwizi ni nani. Hata tumpigie.
Hapana, ama wacha.
Kadusko amekuwa akisumbua walimu kwa hii shule. Instead ya kumgeuza akuwe mtu aendelee kutusumbua, si tuchukue sungura tupeleke kitchen, alafu ichinjwe ipikwe ikuwe mzuri tukule, alafu tusahau Kadusko.
Yes, madam.
Yeah.
Yes.
Sha, that's a good idea. Kadusko anatusumbuanga sana class. Sasa venye umesema hii sungura ichukuliwe ichinjwe asaulike. I support you. Ama ni aje Chantel?
Hata mimi teacher, Kadusko anakuanga noise maker class. So if we do away with him, it will be my happiness.
Alafu pia madam, eh? Nyama ya sungura inakuwa tamu sana. Alafu plus you remember today leo ni siku ya ugali. So you can just imagine sungura na ugali. How the meal can be delicious. You can just imagine.
Yes.
Yes.
It will be very delicious.
Yes.
Mungu wangu, yaani mimi ndio napigiwa hesabu hivyo, ati nichinjwe nikulwe na ugali? Ai, haki hapana. Ningejua mambo inaweza niendea hivi segemnege, ningerudisha simu. Sasa yani curiosity yangu ndio itafanya nikufe. Curiosity yangu ya kutaka kusikia venye sungura zinasikianga ndio itaniua. Ai, enyewe curiosity killed the cat. Aki Mungu, I'm not ready to die.
John.
Yes, madam.
Chukua hii sungura upeleke kitchen ukawaambie wachinje na waipike vizuri sana, waikarange vizuri.
Yes.
Teacher, lakini wazazi wa Kadusko wakipiga simu utasema Kadusko alienda wapi?
Ndawapigia niwaambie alitoroka shule. They know he's a very notorious boy.
Yes.
Eh, hebu chukua ipeleke niwaambie utengeneze vizuri ipeleke. In fact, twende sisi wote tuipeleke, nataka kushuhudia ikichinjwa.
Yes.
Twende.
Yes. But madam, I think I will remain so that I can close the library.
Yes. Okay, no problem. Haya, twendeni, twendeni.
Napata huko. Sawa.
Ai! Yaani nimekuwa mtu wa kawaida. Aki asanti Mungu. Ndio hii mwili yangu. Yaani teacher, unaweza sema nipelekwe kitchen nikachinjwe. Unasema nikachinjwe teacher, yani badala unitetee nigeuzwe mtu wa kawaida, yani unasema nipelekwe kitchen.
What has just happened? Yaani sungura imegeuka ikakuwa mtu.
Madam, I am sorry. Unajua Kadusko hako ameniambia kwenye simu yangu iko. So imebidi nimetumia simu yako kupigia gukangu ndio amgeuze mtu aniambie kwenye simu yangu iko.
Sawa, muulize alafu pigia gukako mwambie amgeuze sungura. Lazima tukule nyama.
Lazima.
Mkula nyama ya nani? Yako. Nani?
Yako. Yako.
Hakuna venye mnanichinja mnikule. Sikului mimi, sikului. Wajaribu nigeuze sungura tena. Amnikuli. You are not eating me. Teacher, unasema nigeuze sungura. Amnigeuzi sungura mimi.
Shika nyama. Shika. Shika nyama. Mshike, lazima ageuze sungura tumkule nyama. Shika